Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, hii inaitwa Global Entertainment and of course leo Oktoba 10 mwaka 2022 tumepokea taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa lebo ya Konde Gang ambayo inasema taarifa kwa umma. Uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kuutaarifu umma leo Oktoba 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Na wakaandika majina ya wasanii hao ambao ni Ali Killy Omari aka Killy pamoja na Rashid Daudi Mganga aka Cheed. Kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yoyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalojihusisha na wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu. Tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Imetolewa na Konde Music Worldwide Harmonize Management. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Global TV Online kwamba Cheed na Killy walisaini rasmi na kutangazwa rasmi kujiunga na Konde Gang ilikuwa ni Septemba 11 mwaka 2020. Kwa hiyo mpaka sasa wamedumu katika lebo hiyo kwa miaka miwili. Mimi naitwa Esri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV Online. Tunafanya utaratibu wa kumtafuta Cheed, Killy pamoja na uongozi wa Harmonize ili kujua kwa kina zaidi kuhusiana na suala hili. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Lakini usisahau pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia air fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya DX, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako, unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.